Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Tanasha.
Yep.
Tanasha bwana ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, ujumbe mrefu kweli kweli. Na sasa hivi bwana, kama ambavyo tunafahamu Tanasha hapoi bwana.
Yuko moto kwenye Insta story kule sasa hivi anaandika jumbe kila siku, kila itwayo leo anajitahidi kuandika jumbe tofauti tofauti.
Kwenye Insta na
Lakini vizuri pia kwa sababu huenda anawakilisha kilichoko moyoni mwake, anaandika kitu ambacho anakifeel, ambacho anatamani watu mjue wengine.
Kweli.
Kwa mfano tulikuwa tujui kama Tanasha ataolewa mwaka 2023, hatukuwa tujui, na akaweza kuandika na masharti kayaweka. Kwa hiyo hata kama mpenzi wake au kuna mtu alikuwa anamnyapia nyapia Tanasha Donna Oketch, hizo ndo sifa ambazo kaziweka kwamba anataka mwanaume wa aina gani, kwamba anataka mwanaume ambaye atamsikiliza, hata kama atakuwa anachati na wanawake wengine basi awe na mipaka fulani, asije akajisahau akapitiliza kuchati, mnachati mpaka vitu vingine ambavyo sio, mtaachana mapema sana.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo ni vizuri pia sasa hivi naona mshaamua kuwa anaandika caption juu ya caption mwezi mtukufu huu. Kaamua kuandika caption juu ya caption.
Bwana Tanasha kupitia akaunti yake ya Instagram, ukiachilia mbali na ujumbe ambao tumeweza kukuletea kwamba Tanasha bwana anatoa maonyo kwa mwanamke kwa mwanaume ambaye anaenda kuwa mume wake mwaka 2023. Ameweza kuandika tena huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba ha hashtag ha
Yeye sasa.
kwamba huyo mwanamke, huyo binti
Okay. Tanasha Donna mwenyewe.
au Tanasha Donna Oketch anasema kwamba mihangaiko yake ni migumu sana.
Of course.
Anafanya kazi kwa juhudi, kwa kuhangaika, kwa kulala, kwamba kwa kutolala, analala muda umeenda.
Okay. Wala hata robo saa. Ndio umeenda.
So anasema kwamba mihangaiko yake, haso zake ni ngumu sana. Ni wanawake wachache ambao wanaweza wakaweza, lakini anasema kwamba madoido
Sawa. Okay.
yake ni ya kupendeza.
Okay. Mambo ya swag nini?
Maswaga nini, unajua zile madoido yake ni ya kupendeza.
Yep. Ya kizungu.
Anasema wengi wanapumbazwa na uzuri wa sura yake. Wengi wanapumbazwa na uzuri wa sura yake. Anasema but this queen, huyu malkia anaweza akatengeneza himaya yake na vingine vingi. Anasema kwamba yeye ni mpole na ana uwezo wa kujua jinsi gani ya kuhandle biashara yake, biashara zake.
Biashara zake.
So anasema ni mtu wa watu, mpole, mcheshi, lakini vile vile ni mtu ambaye kichwani yuko vizuri, anaweza akahandle biashara yake.
Okay. Mpambanaji. Okay.
Anasema experience imeweza kumfundisha nani wa kumweka katika akili yake, nani wa kuwa karibu yake, nani wa kwenda naye katika njia moja.
Okay.
Kutokana na experience ya watu tofauti tofauti ambao ameshakutana nao, basi ana uwezo wa kujua kwamba ni nani ambaye naweza nikaenda naye katika maisha yangu na akanifaa, nani wa kumweka akilini, nani wa kumtoa.
Okay.
Ndio maana hata Paulo anasema kwamba kuna umri fulani ukifika, kuna watu wengine lazima wapunguze kwenye maisha yako, ibaki salamu tu, hi hi.
Katika maisha yako. Yeah, fresh, mambo yanaenda poa, si haya poa wapi? Fresh yanaishia hapo. Okay.
Na anasema kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye anapenda sana masuala ya masihala. So anasema she is perfect for a king, ni binti sahihi kabisa
Kwa manake kwa kumpata mwanaume mmoja ambaye ni mfalme hivi yani. Kwa manake yupo
ni binti sahihi kuwa au kuwa na mfalme. Ni binti, so ni queen, kwa ni binti, she is perfect for a king.
Kwa manake hapa niseme kwamba alikuwa anatoa sifa zake kwa sisi making tujitokeze, kwamba safi sana, nimeona kwamba anaweza kuhandle biashara, nimeona anasema kwamba yeye anaweza ni mzuri, ana akili, ni mpambanaji. Kwa hiyo afu anasema hakika kweli anafaa kuwa anafaa kuwa na mwanaume.
Manake anasema kwa hizo sifa ambazo umeziona hapo, basi yeye ni mtu kamili, mtu ambaye tayari ni full package kwa mfalme.
Kwa manake anasema kwamba hapo nisema alikuwa na lengo la ujumbe huu ni nini yani?
Lengo la ujumbe ni kutaka kudhihirisha umma kwamba jinsi gani jinsi gani alivyo, kwamba
Yuko vizuri kwa kama kuna mwanaume yote
si kama kuna mwanaume, ila anataka kuonyesha kwamba yeye ni mwanamke kamili.
Okay. Sasa kafu mwisho wa
Au sentensi ya mwisho imekuchanganya.
ya mwisho ile si ndio inakuja inaonyesha kwamba manake Yaani sawa kama vile ushai kuomba kazi, ushai kuandika barua ya kazi zile za kwamba si nini nini, nimefanya hiki na hiki, nikafanya sehemu fulani, nikaenda kwa ni mna uzoefu fulani, kwa hiyo nafaa kuongoza kampuni lako.
Kwamba she's perfect for a king.
Ni sawa na yeye sasa hapo mwisho wa siku anakuja ameandika mengi, mwanamke kamili kwa mfalme.
Kwamba ni mwanamke kamili kwa mfalme.
Kwa maana yake ni malkia, ametoa sifa zake pale kwamba anajua kuhandle biashara, anajua ana experience.
Umenikumbusha yale mapicha la mamovie yale ya Kinigeria.
Yep.
Mwanamke ambaye anatakiwa kuwa na mfalme, manake anatakiwa pia awe ni mwanamke ambaye anajielewa kichwani.
Okay, kichwani. Sawa.
Kwa maana yake hapo, kitu ambacho Tanasha mimi naweza nikasema anakimaanisha ni kwamba yeye yupo tayari kwa mwanamume pia ambaye anajielewa,
Anajielewa. Kwa mwanaume ambaye anajielewa na ameshajielewa, yani ni malkia mmoja ambaye anaendesha mambo yake, mpambanaji.
kwa sababu yeye mwenyewe pale alipo tayari ameshajielewa. Kwa maana yake kwa yupo ni kamili kwa mfalme.
Kwa mfalme. Kwa maana yake mfalme yeyote ambaye anajihisi kwamba anaweza kuwa na Tanasha Donna Oketch anaruhusiwa kwenda.
Sasa ameshatangaza ndoa mwaka 2023.
Huenda tu anaweza kawa ndo target yake. Yaani unajua anaweza kama ameandika kwamba 2023 ndoa. Kwa maana yake anasema kwa wanaume wanasema kwa maana yake unakuta wanaume wanaonisumbua sumbua.
2022 record label.
Nikija kufikia 2023 nitakuwa nimeshajua yupi ambaye ni anamaanisha kwangu, alafu ndo utakuwa wakati wangu wa kuolewa. Kwa hiyo hapa msiogope mkahisi kwamba Tanasha na mtu, ndio maana hapa ameweza kutoa sifa zake na akasema yeah, she's perfect for a king. Kwa maana yake yupo tayari kwa mfalme, yani kuchukua na mtu yeyote. Kwa hata mimi naweza nikakaza hapa kamba sasa hivi. Ni kwa wale wanaume ambao tulikuwa tuna malengo ya kuwa na Tanasha, tusikate tamaa. Bado yuko, inaonekana bado yuko, mlango uko wazi. Huenda akawa hajapata mshikaji.
Anasema wengi wanapumbazwa na jinsi ambavyo alivyo mrembo wa sura yake, lakini ni mwanamke ambaye kwamba but this queen can hold her own and then some.
Okay.
Anasema yeye ni mwanamke imara, ni mwanamke ambaye anajitambua na ana uwezo wa kuhandle, anajua jinsi gani ya kuhandle her business.
Okay.
Kwa hiyo sawa, haina shida, si tu
Kwa maana yake anaweza ukimkabidhi, maana yake anachomaanisha ukimkabidhi biashara hautapata loss.
sema Tanasha kweli ni mwanamke ambaye anahangaika sana, anajua jinsi ya kupambana.
Ya kufanyaje?
Kupambana.
Of course, unajua yeye mwenyewe kujitoa muziki, ametoka Wasafi, lakini ametoka kwa Mondi, lakini bado ameshikilia bomba, anapambana kufika mbali, na kwambia yeye target zake ni muziki wake na mtoto wake afike mbali zaidi, umeona. Kwa hiyo yuko vizuri.
Sema Tanasha pia, Tanasha asingekuwa msanii ingekuwa angepotea eti.
Baada ya kutoka kwa Mondi angekuwa tu mtu wa kawaida, yani kwa mfano labda tumchukulie nani kama mke wa Alikiba hivi. Mke wa Alikiba cheka alivyo, kwa sababu mke wa Alikiba sijuagi mimi issue yake nyingi, labda unaifahamu. Yaani kama angekuwa hivyo maana yake tungekuwa tunamsikia tu kimya sana, hata tusingemsikia kabisa. Labda mfanya biashara.
Mke Alikiba si mfanyabiashara.
Mfanya biashara unajua usipokuwa mfanya biashara mkubwa unakuwa tu unaonekana tu wa kawaida. Umeona kama ni mkubwa kama Anerlisa hivi ana makampuni ya maji si ni nini. Au unasema Anerlisa anaweza akafulia hivi leo. Jina lake itaendelea kuishi Anerlisa, kampuni kaongeza nini nini, uzinduzi wa chupa mpya. Si ndio hivyo?
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.